Mungu anapokufanya kuwa mwezi, usiwazuie walioko nyuma yako kuwa nyota. Usiwazuie kung'aa. Mtu yeyote ambaye Mungu amemuinua, huyo mtu huwa anainua na watu wengine. Mtu yeyote ambaye Mungu amemuinua, huyo mtu anahakikisha kwamba walio nyuma yake na wao wanainuka. Lakini tuna watu ambao wakitutangulia wanatamani tuanguke, wao waonekane. Wanatamani wasikilizwe wao, wengine wasisikilizwe. NYOTA wakati mwingine zinatoka kwa pamoja na mwezi, lakini mwezi haujawahi kupiga kelele kwamba kwa nini ninyi nyota mnang'aa. Hapana. Kwa nini mwezi hata ukiwa mahali popote unauona na unautofautisha na nyota? Unajua kabisa kwamba huu ni mwezi na hizi ni nyota. Watu ambao Mungu amewatengeneza kuwa wakuu kwenye nchi, wakuu kwenye biashara, wakuu kwenye ndoa, wakuu kwenye kazi, hao watu huwa ni mwezi, na walio nyuma yao ni nyota, na wao wanang'aa kwa uwezo wao, kwa weledi wao na kwa kazi yao. Usiwe machozi kwa wengine, usiwe huzuni kwa wengine. Ndio maana kama umeshindwa kuwa ukuta kwenye maisha ya mtu, usiwe kero kwake. Namwomba Mungu kwenye maisha yako, badala ya kuwa ukuta kwa watu, uwe daraja kwa watu. Badala ya kuwa huzuni kwa watu, uwe faraja kwa watu. Badala ya kuwa shetani kwa watu, uwe malaika kwa watu. Jitahidi sana kwenye maisha yako, usiwe shetani kwenye ndoa ya mtu, usiwe shetani kwenye kazi ya mtu, usiwe shetani kwenye riziki ya mtu, usiwe shetani kwenye ndoto za mtu, bali uwe malaika kwenye ndoa ya mtu, uwe malaika kwenye kazi ya mtu, uwe malaika kwenye malengo ya mtu, uwe malaika kwenye ndoto za mtu. Lakini tuna watu ambao wamegeuka kuwa mashetani kabisa. Saa ingine kuna watu ambao tukifanya mambo hata shetani anashangaa, anasema kama hata ni mimi nisingefanya hivi alivyofanya hivi huyu.